Kwa majina naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo dada wa waliokuwa wamezurika wadogo zangu.
Anaitwa nani vizuri?
Anaitwa Bakari Alifa. Pamoja na alikuwa yuko na Lau ambaye ni mdogo wangu pia.
Tueleze tukio lilivyokuwa.
Wadogo zangu mimi huwaga hapo kwangu kwanza hatunaga ni hawanaga muda kusema labda wanaondoka. Yaani kwa sababu ni karibu hapa na hapa, wanaweza kukaa mpaka saa 5 saa 6 wakaondoka. Maana hata nyinyi mmeona umbali wa nyumbani kwa babu na hapa. Na pia waga lazima wanakuja hapo kwa sababu ni simu ambayo wanakuja kula na kwa babu wanaenda kulala. Kwa siku ile wadogo zangu walikuja, ambaye walikuja wote wawili. Mimi niko na mboga ninayo kwenye friji ambayo nyama nilitaka nikate, ilikuwa imeganda. Na sina kisu kikali ambacho sema nitakata. Nikamwambia akanichukulie kisu. Yule mwingine alikuwepo hapa nyumbani yule Lau. Akatoka na yeye kwenda kumfuata. Baada tuliona kama amechelewa kurudi, nikamwambia akamfuate Bakari. Alipomfuata kati mdogo wangu anakuja, anasema aliwakuta Donjana anaigiza gari, kwamba walimuona kati anapita. Kati nimekaa ndani, mimi kati wameenda sasa, nikasikia risasi zimelia tatu. Nikampigia, nikamwambia mume wangu astopishe movie. Tulikuwa tunaangalia movie. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Lakini nikaa kidogo nikasikilizia, nikaona kama kimya, akaendelea kuangalia movie, lakini mimi kwa muda huo roho yangu ilikuwa imeshakuwa nzito. Yaani nimekaa kitandani lakini nilikuwa nawaza kwamba labda mdogo wangu amekutana na vibaka, amepigwa risasi, nitamkuta labda yuko chini amefariki. Nikawa ni sina amani kabisa, amani imepotea. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani. Nikampigia mamangu mdogo ya kwanza, ya pili, ya tatu napiga, anakuja anaita huko nje. Chale, Chale. Njoo kamsaidie babu huku Bakari amepigwa risasi na Dogo Janja. Mimi alivyoniambia vile nikaruka kitandani nikashuka chini nikatoka nje. Nikaanza kulia nikasema mimi nilijua tu. Ila mimi kwa mawazo yangu nilijua kama Dogo Janja labda amevamiwa kwa sababu dogo zangu walikuwa wanapita, labda zile risasi zilikuwa zinapigwa kwa labda kumzuru Dogo Janja na yeye ndio zikawa zuru. Alivyosema amepigwa na Dogo Janja. Sasa tulipotoka kukimbia kwenda kule, nikambeba mtoto nikakimbia naye kutoka nje. Kufika kule nikakuta ile anachuruzika damu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema kwamba Dogo Janja akampiga Bakari risasi, anasema eti ni vibaka. Nikamwambia vibaka kivipi? Dogo Janja yuko hapa? Akasema ameondoka na gari lake. Yule mdogo wangu alikuwa ni kama niseme alikuwa amechanganyikiwa maana ameumia, lakini yeye anasema ah, mimi nimesikia tu kama ganzi kama baruti. Tu tukamtafutia Lau, namuuliza Lau yuko wapi? Akasema Lau amekimbia. Nikamwambia sasa, akasema Lau hajui sababu zile risasi zilipopigwa tatu hajui kama imempata hata na yeye. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwazia Lau aliokimbia, bora hata yeye yupo. Haya. Tukamwambia chukua yule mwanajeshi hapo, akatoa ufunguo, akapewa gari, wakampeleka yule hospitali kwamba aende polisi akachukue PF3 aende akatibiwe. Sisi wengine wakabaki nyumbani wakawa wanamtafuta yule Lau. Wamemtafuta mpaka mida ya saa 8 hivi kasoro wakampata kweli. Alikuwa ameenda kwa kakao mmoja huko kule chini ndio wakampatia huko. Kakao alivyoulizwa akasema mimi huyu amekuja hapa namuuliza kuna nini lakini aongeni. Nimeona kama amechanganyikiwa ngamba tutaongea asubuhi. Maana alivyomwambia kwamba tumepigwa risasi Bakari amepigwa, akawa yeye hajamwamini akaona mtoto kachanganyikiwa akamwacha kwanza akasema lala tutaongea asubuhi. Wala